Hili nalo halihitaji ubishi, lakini linahitaji tu umakini wa fikra na kuweza kupata utambuzi. Yaani kuna muda ambao bila shaka huwezi kwenda mbali na huwezi kulipinga hili. Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini ana delight kubwa sana ya kuweza kupewa utabiri ambao yani bila shaka hauna mwendelezo wa kukataliwa, kwa sababu yani kutokea kwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa asilimia kubwa alimweka karibu, lakini kama kulikuwa na ile mikoba ama mbinu ambazo za kumfanya Paul Makonda aweze kuwa kiongozi bora katika taifa letu la Tanzania, lakini aweze kuwa mwanasiasa bora katika Tanzania yetu. Bila shaka yani kwa miaka ya mbele hili kama unalitazama kwa jicho la mbali sana, yani bila shaka Paul Makonda ipo siku, one day yes, liwezekanalo pia linaweza likafanyika, na kikubwa ambacho nakiona kinachotakiwa ni pumzi na afya, ndo ambacho tunazidi kukiomba kutokea kwa Mwenyezi Mungu wetu. Lakini kwa Paul Makonda kesho na kesho kutwa kuja kusikia kwamba ni rais wa Tanzania, sidhani kama itakuwa ni jambo ambalo la kutisha, yani kwa miaka ya usoni, ambapo nikizungumzia kwa 15 years later, lakini pia hata kwa 10 20 years later, yani kuweza kumwona Paul Makonda anakuwa rais wa Tanzania, hilo sio jambo la kutisha, kwa sababu kama ni mikoba na ile mizizi ya taifa kuweza kuliongoza, Paul Makonda amekuwa ni mstari wa mbele, yani kuweza kuwaongoza baadhi ya wananchi kwa uweledi mkubwa sana. Hilo halina ubishi, yani kubali ukatae, lakini tafakari na upate tafakuri yako kwa umakini sana, utaona kile ambacho nazidi kukizungumza kinaendana na ukweli. Na kama unabisha, basi nataka unipe hoja yako ya msingi, tukutane kwenye ushauri tu, comment za hapa na hapa kwa kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media, ndipo mjadala wetu tuweze kuzungumza kwa sehemu kama hiyo. Tukutane kwenye comment.